Lakini leo mtoto wa kike mjane hajulikani anakaa wapi, anakuja kuwakagua wazee wake, akiulizwa unakaa wapi? Nimekodi chumba tu huko, nimekodi chumba tu huko. Kuna usalama gani? Kuwa mtoto wa kike sasa hivi wewe ni mjane umekodi chumba eti kwa kuwa una kazi, eti kwa kuwa unauza madagaa. Kwa hiyo unamkuta akiolewa mume anamtolea ndaro. Kazoea mambo ya sokoni, kwa sababu mwanamke akiwa yumo katika gurupu gurupu la kuchanganyika na wanaume kila wakati, heshima yake inapungua. Mwanamke huyo murua wake unapungua, mwanamke huyo hisia yake ya ujanajike inapungua. Ndio maana unakuta wanawake wengine wamekuwa kama wanaume, kwa sababu hawana tena zile hisia za, na hususan hawa wanawake wanakwenda masokoni sana, baadhi yao zile hisia za kwamba yeye ni mwanamke zimeondoka. Anaweza kapiga na kumbo na mwanamke na mwanamume hivi hivi, anapiga na kumbo hivi. Na wakati mwingine usione ajabu ukamkuta mwanamke ana hijabu lakini yuko sokoni, lakini ile haiba ya mwanamke imeondoka. Kwa nini? Anaweza kapigwa kumbo na mchukuzi, hata habari hana. Na siku za mwanzo atakapoingia kuanza kufanya kazi sokoni mwanamke, basi ataanza kufanya kazi, ataona haya, ataende kuona haya haya, uongo uongo na kweli, mara ataanza kuguswa guswa. Ah, jamani, ndio mambo gani? Wanaume wanadai umekuja sokoni mwenyewe. Huku anakuja sokoni inabidi aridhie ya sokoni. Kwa hiyo ukishapewa dawa kama ile, ujumbe kama ule ukifika, kwa hivyo bibi unanyamaza kimya, unasema hebu nisije nikakosa angalau hivi vijipesa vya nazi, nisije nikakosa angalau hivi vijipesa vya samaki. Kwa hivyo kimya. Na wale wale ndio watakao kukopesha mzigo. Mara leo amekuwa chukua tu, chukua tu. Kwa hiyo inafika pahala mpaka mwanamke umeinama, watu wanaweza kukugusa. Aba aguseni wala mnishughulishi, midamu hamuondoi basi. Kashakufa sugu. Kashakuwa sugu, kashakufa. Hana tena hisia za ujana jike. Hana tena haiba. Wanawake wangapi leo wamekuwa hawana heshima? Wanawake wangapi leo washavuliwa nguo kwa sababu ya dunia? Nyinyi hamwaonee huruma wanawake wenzenu. Umemng'ang'ania mume awe mume wako peke yako. We mwanamke wewe, tafuta chari kwa Mwenyezi Mungu wewe. Mpe nafasi mume huyo, akawachukue ndugu zako, akae nao kwa wema, wafanye ibada. Sasa wewe kaa anawapendelea wanaume wenzie, leo kaja kwa afagilia, lakini hata afagilie hapa sipo. Wewe ng'ang'ania, lakini mimi nakueleza mambo ya Mwenyezi Mungu. Ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu. Umma unapotea, wajane wamekuwa wengi. Kwa sababu gani? Inaelekea, alafu kuna wanawake wanapenda mali. Walikuli ummati fitna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kila umma una fitna yake. Wa fitnatu ummati almali, na fitna ya umma wangu itakuwa ni mali. Hiyo ndo fitna katika umma huu. Wanawake mmekuwa baadhi yenu sasa hivi mnapenda mali. Kwa hiyo mko tayari muondoshe heshima yenu kwa sababu ya mali. Ndio leo nasikia mwanamke fashion kuwa na gari. Kwa hiyo atamlazimisha mumewe amnunulie gari, wakati huyo mume wenyewe ana baskeli, yeye apande gari. Inaelekea kweli? Jamani, mama zanguni wapendwa, wanawake mkitengenea na sisi wanaume tuko salama. Wanawake mkiwa wema, wallahi kizazi kiko salama. Wanawake mkiwa wema, ulimwengu uko salama. Wanawake mkiharibika, ulimwengu umeharibika. Je, hili hamlioni? Angalieni tatizo jingine linalosababisha kwamba wajane wawe wengi. Ndio tumezungumza kwanza tatizo kubwa kwamba wanawake hivi sasa hivi wamejitia kwenye masala mazima ya biashara, uuzaji wa samaki, sijui kwenda masokoni, mahasia gani, mikopo ya riba. Leo unaweza ukawakuta wanawake wengi sana wamekaa, utasema labda hapa pana darsa, kumbe hakuna darsa, hakuna chochote isipokuwa wanawake hao wanafundishwa masala mazima ya riba. Wanafundishwa masala mazima ya riba.
Na leo wanawake wengi ndo wanaongoza kwenye masala mazima ya riba. Mama zanguni wapendwa wa Kiislamu, tukiendelea katika suala zima linalosababisha wajane kuwa wengi, na hili ndio tatizo, na zinaa kuenea na uchafu kuenea. Hivi wanawake wote waliokuweko hapa katika mji wetu wa Zanzibar na wanaotoka miji mengine, hivi hawa wanaume wako kiasi gani wasotosheka na wanawake? Wakati baada ya nyinyi kuna wanawake wengine wanaletwa, wanaopita na magari, wakawa wanauza sijui simu, wakawa wanauza mitandao yao sijui mbalimbali, wanatangaza mitandao yao ya simu kama Tigo, sijui Zantel, mitandao mingine Airtel. Lakini utakuta wanawake ndo walioingizwa humo, tena wenye viuno vinene au wanawake waliokuwa wembamba kama ubao, ndo ambao wamechaguliwa kuwemo katika sehemu kama hizo. Na ndio maana mpaka ukiipiga simu hivi sasa hivi unataka kuipiga simu uiulize mna kiasi gani, atakayekujibu ni mwanamke. Kwa hiyo mwanamke kafanywa yuko mbele ili akashifiwe. Ukatizama kwenye sabuni unamkuta mwanamke, ukatizama kwenye matangazo mbalimbali ya ukimwi na nini unamkuta mwanamke, ukatizama matangazo ya soda unamkuta mwanamke. Kila matangazo hivi sasa hivi mwanamke amewekwa mbele kuonyesha kwamba mwanamke ndiye ambaye anayetaka kuhujumiwa, na akihujumika mwanamke basi watu watawezwa. Na leo ndo maana wanawezwa. Kwa hiyo wanawake hivi sasa, kwa vile mwezi mtukufu wa Ramadhani, kila mmoja akajitia taji lake, kila mmoja akajitia hijabu yake, wanaonekana kwamba wacha Mungu. Tutapasua. Hakuna ucha Mungu wa muda, hakuna ucha Mungu wa muda, hakuna ucha Mungu wa Ramadhani tu. Kama umevaa hijabu kwa ajili ya Ramadhani tu, basi tunakwambia mwanamke wewe muogope Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama unajistiri kwa ajili ya Ramadhani tu, au umeacha kusengenya kwa ajili ya Ramadhani, bado ina maana sisi tunatakiwa tuendelee. Au mwanamke wewe unaswali kwa ajili ya Ramadhani tu, na hapa ndo wamefeli kabisa, wengine hawaswali kabisa. Tuendelee, tuangalie tatizo ambalo jingine linawafanya wanaume wasiwatake tena wanawake, au wanawake wanakataliwa, au orodha kubwa ibakie majumbani mpaka kunakuwa kuna ugomvi ndani ya nyumba. Kuna wali 10, wajane watatu. Maana kila mwanamke anasema niache rudi kwetu. Ukirudi kwenu unawakuta ndugu zako 10 hawajaolewa, na wewe wa 11 mjane. Niache rudi kwetu, na yule anarudi wa 10 anakuta 11, na wewe upo. Na wewe dada umeachwa wewe, babu na tukae hapa, wewe wasitutake wewe, tutafanya mambo yetu yatakwenda. Mwanamke mambo yako bila mwanamume haendi. Mungu ndo alipopanga. Ukachukia, ukafurahi, bila ya mwanamume mambo yako haendi kabisa. Mungu ndo alipokupangia utaratibu. Lazima awepo mwanamume. Arrijalu qawwamuna ala nisa, wanaume ndiyo viongozi kwa wanawake. Kwa hiyo mambo yako usitegemee kabisa yatakwenda, haendi, kwa sababu ndiyo njia Mwenyezi Mungu amekupangia. Kwa hiyo unakuta wari 10 mpaka wanadai kuolewa, wanamwambia baba, baba hajijui kama anadaiwa kwamba watoto wanataka kuolewa. Je, vipi? Inakuwaje? Wanaanza kugombana wale. Baba, mie fulani kanikera, kafanya nini? Kachukua nguo yangu. Nguo gani? Hafu langu kalichukua. Hafu, Haya, kesi ya hafu. Maziwa napata, ng'ombe nifuge wa nini? Nasikia maneno haya ya kihuni. Maziwa napata, nifuge ng'ombe wa nini? Hili vile vile linasababisha, linachangia wanawake kuwa wajane, baadhi yao wanawake kuachia huru mambo ya ngono yakawa yanaachiwa huru, na yakawa yanafundishwa mashuleni, mambo ya ngono yakawa yanafundishwa kwenye michezo mbalimbali ya kina Kanumba. Na ndani ya majumba michezo ya kina Kanumba ndio imeenea. Ramadhani hii kuna wengine wanatizama michezo ya Kanumba. Ramadhani hii.
Ndani ya miezi mitukufu ya Ramadhani watu wanatizama michezo ya mapenzi, wakitoka hoi, maneno ya vijana rovu rovu. Sasa je, huyu kashakuwa hali hii, hana mume, itakuwaje? Katizama mchezo wa Kanumba, mwanamke mwari hana mume, ama mjane ametizama mchezo wa Kanumba, mume hana, na hata akiwa mtu na mkewe, michezo hii haina maadili. Hebu unataka kutizama mambo ya masala mazima ya kufundisha matendo ya ndoa, hebu mtizame Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwangalie Bibi Aisha alivyokuwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nini alivyokuwa akifanya. Je, haijatosha kuwa ni moving? Haijatosha kwamba haya ni maonyesho kwetu? Leo tukachukue mitindo ya makafiri tuiweke majumbani, watoto wetu watakuwa salama kinamna gani? Watoto wari hivi sasa wana simu. Hili linachangia kwamba wajane wawe wengi, mijana dume haitaki kuoa, wanawasiliana nayo kwa miskoli tu, papa akipiga miskoli basi uko wapi? Mtoto yuko ndani anatolewa kwa simu. Tia loki zote unazozijua wewe, mwekee na bodyguard amlinde. Mwekee mabodyguard kama waheshimiwa, wanalindwa kama waheshimiwa. Lakini mtoto umempa simu ni sawa sawa na bomu kulitoa fuse. Mtoto wa kike ana simu. Maana inakuwa rahisi, tunaweza tukampigia simu apike kama sisi tuko wapi. Ndio maendeleo bwana, mtoto utamnyimaje simu? Unamnyima uhuru. Lakini kumbe wazee wa zamani walikuwa watoto wa kike wanafika kuwa sachi. Kwa nini wameiba? Hapana, wasachi na wengine waliwahi kufanyiwa mambo. Mmewahi kufanyiwa na wazee wenu. Wewe unatoka wapi? Mie. Anaingia mama. Hebu mkutizame. Bado mzima wewe. Kwa unafikiri hapumi? Havuti pumzi? Au anaangaliwa mambo ya kabambe, asije akatia aibu. Kwani ni jambo kubwa sana mwanamke uzima wake sikuvuta pumzi bwana, uzima wake uko katika sehemu yake. Sehemu ile Mwenyezi Mungu ameihifadhi. Leo wanawake baadhi yao wameziachia sehemu hizo. Anakamatwa na mzee wake wa kike. Ana wasiwasi baba yake, naona mtoto anaharibika sasa. Kwa nini? Kapata dalili gani anaharibika? Kashamwangalia mama. Lakini leo wanaoangalia sehemu hizo kabla ya wazee ni madaktari, kazi yao kuwatoa mimba baadhi yao. Kuna madaktari tumepata salamu zao, ni madaktari ambao wakorofi, wabaya, wahuni, wanazitoa mimba. Kwa hiyo mtoto kashikwenda kufanya uhuni wake, mambo yashakuwa magumu, anakwenda kwa daktari. Daktari anasema mimi nipe 80,000, nipe 200,000, nitakusafisha. Kwa hiyo baada ya kuachekiwa uzima wake, sasa anachekiwa kwa ubovu wake. Anapeleka mikono daktari, ana gloves zake, anasafisha. Au sijui kuna mdomo wa bata, nitautaja umaarufu unaitwa mdomo wa bata. Kwa hiyo mwanamke anakwenda mguu huku mguu huku, anaingizwa mdomo wa bata kwa kusafishwa machafu yake aliyoyafanya, na kupiga sindano. Wanadungwa sindano kwa utoaji wa mimba, wanakula madonge kwa utoaji wa mimba, wanafundishana tia majani ya chai kwa wingi, itatoka hiyo. Kwa hiyo unamkuta mtoto kalala, anasema nina vidonda vya tumbo. Fisadi mmoja. Vidonda vya tumbo gani? Unaomba mashaka wewe? Kuna mtu kashakutia vidonda vya tumbo. Usiseme una vidonda vya tumbo. Kuna mtu atakuwa kashakuweka vidonda vya tumbo, sasa hutaki kumtaja. Lakini mwanga kwa mwanga mwenziwe, mchawi kwa mchawi mwenziwe, mcha Mungu kwa mcha Mungu mwenziwe. Atatokezea mama, nini tena? Asije akajua baba yako, hebu niambie ukweli wako na udhati wa Mwenyezi Mungu. Mama mie kwa kutokana na hali nakwambia mama mie nina matatizo. Sema, hebu sema, hebu sema. Mimi ndo mamako tena, kama hukuniambia mimi ukamwambie nani mwingine? Kuna baadhi ya kina mama mmejifanya machaka ya kuzihifadhi dhambi za watoto wenu. Na wanawake kama hawa, bora wewe ujulikane kwamba ni mbaya kuliko kujificha namna hii. Unawazunguka watu namna hii, halafu unamtetea baba yake, huyo mtoto hana matatizo, mbona mtu mwema tu na nini? Kwa sababu na yeye mama analetewa vichipsi.
We kuku chipsi we mama, au chipsi kuku we mama, ikakutie motoni chipsi kuku, halafu unachekelea mwanao anakuja na kuku chipsi au kuku chipsi kuku sijui vile gani anakuja navyo, unajichekesha, ndio atakuwa mkwe wangu. Anakwambia ndiye, sio atakuwa, kashakuwa. Si unauza mwanao kwa chipsi kuku? Mama kidomo kinang'ara kwa kula vikuku vya haramu, kidomo kinang'ara. Halafu hebu jamani tumsalieni Bwana Mtume. Wewe unamswalia kweli na mtoto wako ushamuuza? Unamswalia? Sasa je, hali kama hii tutapata salama wapi? Wakati wa kampeni watoto wote wanachukuliwa na magari. Nani atakuja kuwaposa watoto wao? Linakuja gari hapo lina urefu kubwa, litapiga tarumbeta likiwa na chama hichi au chama kile. Papa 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 papa, watatoka wajane, wake za watu, nguo mkononi, wanawake mnatoka. Alovaa fulana ya njano, alovaa fulana nyeupe, mtajitambua wenyewe na vyama vyenu. Mnatoka mabio, utafikiri mtu kashikwa na uharo, mbio. Hana ruhusa ya mume, hana ruhusa yoyote kwenye ufisadi. Anatoka hapa mjini anakwenda mkutanoni Nungwi, anatoka mjini Zanzibar anakwenda mkutanoni Pemba. Mwanamke huyu ana salama gani? Yuko katika grupu la wanaume, yupo katika grupu la wanaume. Halafu mseme hakuna waume, hawa waume wanapata bure, kwa hiyo hawawezi kuoa. Nalo hili linachangia wanawake wako free kabisa. Kwa hiyo utasikia kwenye vyama, kwenye nasema tena mpaka waheshimiwa wanajua, wasema tukishapata wanawake, wewe umepata kura katika mji. Pata wanawake, tukishapata wale basi. Na kweli na nyinyi ndo hao. Tena ndo hapo mnababaika kweli kweli. Ukishapewa mva wako kakanga, maana hapo ndo unapohadaika hapo. Ukishapewa mva wako kakanga na shilingi yako 2000 basi. Sasa je, leo wanawake wangapi wameshaharibika? Watoto leo wanavaa mavazi ambayo ndani kwao akiondoka anaondoka salama, anaonekana mtoto amevaa hijabu vizuri, lakini je, anapotoka nje, je inakuwaje? Washaonekana watoto wako Nungwi, kwao wametoka vizuri, wanafikia Nungwi, wanaonekana watoto wamevaa mavazi ya ajabu ajabu. Alipoondoka kwao aliondoka vizuri. Je, salama tunayo iko wapi? Je, vipi watu wasiwe wengi wajane? Wajane wengine wanachangia ili kuwa zaidi wa wajane, wanawake kujipublish. Publish sijui ndio mde gani? Wanajipublish, wanajichuna ngozi zao sizo zile ambazo walizojaliwa. Huyu Mwenyezi Mungu kayafanya haya, anasema huwa alladhi yusawirukum fil arhami kaifa yashau la ilaha illa huwa alazizul hakim. Yeye Mwenyezi Mungu ndo ambaye amekutieni sura, ametuweka sura sisi fil arhami, katika matumbo ya mama zetu ameweka sura. Allah subhanahu wa ta'ala akachagua, na wala hakuna mtu anotoka ana sura ya kibua, hakuna mtu anotoka ana sura ya jogoo, hakuna mtu anotoka ana sura ya kiatu cha jeshi. Na ndio maana mara nyingi sana Mwenyezi Mungu anasema fa ahsana suwarakum, na tukazifanya sura zenu zikawa nzuri. Mwanamke sura yako umeiondoa, mwanamke wewe ulikuwa mweusi, sasa umekuwa mweupe. Kakwambia nani kama kila mwanamume anapenda mwanamke mweupe? Yeye hujaona umejikosesha mwenyewe nafasi hapa ya kutokuolewa? Ilikuwa uolewe, ndio maana uolewi, kwa sababu kuna mwanamume wewe alikuwa kashaekwa aingie mahaba akuoe, mbali ya kwamba na dini lakini na sura yako nyeusi, alikuwa akuoa, anasema mimi nampenda mwanamke ano dini mweusi. Sasa wewe umekaa na dini yako ukaona unachelewa, ili swala la dini nachelewa, bora sasa niwe mweupe. Kwa hiyo ukajikwabua ukawa mweupe. Sasa yule alioandikiwa wewe akuoe, atakuoa na kasha kuona mweupe. Yule mwanamke yule angelikuwa mweusi yule mingemuoa, lakini anamuona sasa hivi kashakuwa mweupe, kawa tetracycline.
Sasa yale mapenzi yanakuwa yanaondoka. Kwa hivyo wanawake wote sasa hivi mna usudu weupe. Kumbe kuna wanaume Mwenyezi Mungu amewaekea mapenzi ya kupenda wanawake weusi. Sasa ina maana umejikosesha mwenyewe, ushakuwa mweupe. Na kuna wanaume wengine wanapenda wanawake weupe. Sasa akikutizama weye si mweupe, una weupe wa kujikwagua tofauti na wa maumbile. Sasa atakutakaje wewe mwenye weupe? Anasema yule mweupe, lakini weupe kama ule tena si zeru zeru yule. Kwa hiyo wewe hupati mume anopenda wanawake weusi, wala hupati mume anopenda wanawake weupe. Wewe utakuwa upo tu ndo unapong'ang'ana, ukakaa miaka 10, 15 ukafanya majipu, alafu ukae hakuna waume. Utawapata wapi? Kwa sababu umeiondoa mwenyewe ile nafasi ambayo Mwenyezi Mungu kakuwekea, umeiondoa mwenyewe. Na leo ndio imekuwa urembo, na hususan wengine baada ya kuolewa wakaanza yale mambo ya kupelekwa saluni. Biharusi anaonyeshwa, ataonyeshwa biharusi, itafika muda ikimaliza harusi tu na mapenzi yamekwisha. Kuna ngapi wameolewa wiki moja tu wameachwa. Na siku hizi nalochangia zaidi kwamba mtu akitaka kuolewa kuna kigari kinaitwa baby carry, ukijaze tele furniture. Kinaitwa kibaby carry, vifupi hivi virefu viko hivi vya open body, vidogo vidogo, vigari vya jikoni. Kule Ulaya vinakuwa kama vigari vya kuchukua vitu sokoni vile vikapeleka nyumbani jikoni. Basi vigari vile siku hizi vile uvijaze kabati liwemo mle vitanda. Tena anasema sitaki visimamishwe, nataka vilazwe, vifunguliwe vitanda, makochi yawemo mle. Kikijaa kile ndo mahari yangu pamoja na milioni 3. Kwa hiyo ugumu wa mahari wapelekea watu vile vile washindwe kuongeza wake wengine. Ugumu wa mahari. Hebu fanyeni takhafifu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema mambo mawili yatapeleka ndoa kuwa na baraka. Mojawapo kupunguza mahari, la pili mwanamke kutokuwa na hasira. Asiwe na hasira. Lakini leo unamkuta mwanamke uso kaukunja namna hii, kila wakati kanuna tu na mkali kama nini, mpaka kuna wengine wanasema mimi mke wangu mkali. Mkeo mkali kuliko moto eh. Kwa hiyo anashindwa kuongeza mke mwingine kwa sababu ya ukali wa mkewe. Mwanamke unatakiwa uwe na maneno ya busara, maneno ya kumvuta mume, na uwe na uchawi wa mapenzi. Ajabu leo huna uchawi wa mapenzi. Sasa hata kama unafunga wewe, unafunga nini? Wakati mume unamuudhi, unafunga nini? Tunakuuliza. Unamfanyia maudhi mume, unafunga nini? Na wanaume wanawafanyia maudhi wake zao, wanafunga nini? Sasa haya ndiyo mambo ambayo ya kuyatayarisha, hususan hiyo funga yenyewe. Ili iweze kupatikana, lazima ndani ya nyumba kuwe kuna utulivu, kusiwe na kero. Midamu mtu anadai haki yake, haki yake ya aina yoyote, midamu haki yake apewe ndani ya nyumba. Ikiwa mume katika haki yake anadai mke mwingine na anao uwezo wa kuwafanyia uadilifu, huna ruhusa mwanamke wewe kuzuia, huna ruhusa. Na utakapozuia basi jijue kwamba wewe unafanya dhulma. Na mwanamume yoyote ambaye uwezo wake wa uadilifu ni mke mmoja, akataka lazima awe na wake wawili, huyu hana haki hiyo, atafanya dhulma tu, hakuna haja ya kuongeza mke mwingine. Lakini orodha kubwa sasa hivi inaonekana inafanya kwa makusudi kwamba kuwe hakuna ukewenza, orodha kubwa. Ikiwa wazee katika familia anasema mimi simpi mwanangu mtu mwenye wake wawili, akawa mke mwanangu awe mke watatu, jambo hili sifanyi. Niko tayari nihakikishe kwamba mwanangu anapata mume mwenye mke huyo mmoja ndiye ambaye mwanangu, basi inatosha. Hapo ndo nitaona maslahi mazuri kwa mwanangu. Lakini kumbe sifa, raha ya maisha, mwanamme mwenye wake wengi, basi ndani yake kunapatikana tija na wanawake wanakuwa na afya nzuri.
Wanapata mapumziko mazuri na mapenzi yanazidi. We huoni raha we, mwanamume kalala siku mbili kwako, halafu siku mbili hayupo, hujajichonga ukali we, hujajitayarisha we, mambo yako hujafanya uzuri we. Lakini amka, amka, lala, amka, lala, bwana yupo, amka, lala, amka, lala. Hebu peleleza. Mwisho inakuwa tena, baba boy, hebu nipishe, hebu nipishe. Lakini yule akuletee chakula alafu chombo kitoke, unakishindikiza kwa macho hivi, unaonaje? Unakishindikiza kwa hivi. Nitampata lini? Sasa kama ana duruduru, ana wake watatu mbili mbili. Mbili mara tatu ngapi? Sita hiyo. Siku sita jamaa hajapita. Labda udoe doe tena kwa kuzidiwa mchana. Na mtu wenyewe ndio una watoto wengi, basi unaona haya mambo ya mchana. Wewe wako mwenyewe uliwaambie, hey, watoto nasema sasa hivi muondoke, baba yenu kashaingia. Baba yenu kashaingia, watoto ondokeni. Ndiyo amali hiyo. Haya mambo ndio kuelezana, ati hizi funga ziwe tamu, hizi funga ziwe nzuri. Lazima maadili ndani ya nyumba yawepo. Halafu mnamkuta mwenzio anakupiku, unabakia imekuwaje kwa bibi huyo haondoki? Asiondoke kwa nini? Anaweza akaondoka, lakini wewe huwezi kumuondosha kwa bibi yule, kwa sababu yule bibi anamweka yule bwana. Kamwandikia vileja jina lake. Subhanallah. Wakati wa kula anamlisha. Utasema nini? Ndio maana hutaki mke wenza, kwa sababu wewe mvivu. Hutaki mke wenza, una yako. Kwanza unapenda kwenda, na halafu unajua mke mwenzio lazima atamdhibiti yule bwana, maana ana vikorombwezo. We huna. Wewe uko kazi yako kuuza urojo na mbatata. Ramadhani yote itarawehe huna. Wewe uko unauza mbatata urojo.